Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya maombi. Tunaendelea na mada yetu inayosema kudai deni na kulipwa. Nikumbushe hili. Siku ya leo nakumbusha haya. Biblia kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 26. Maandiko yanasema haya, nikumbushe, tuhojiane, tusemezane, tuhojiane. Eleza shida yako, haki yako utapewa. Eleza shida yako, haki yako utapewa. Nikumbushe hapa, ni kweli kwa huku kwetu sasa kama wanadamu tumekuwa tukitumia mbinu nyingi kwa ajili ya kudai deni, kwa ajili ya kudai ahadi ambazo tulikuwa tumeaminiana na watu, tulikuwa tumeaminiana na kampuni fulani. Na siku ya leo nikumbushe hivi, tumia njia kama imeshindikana. Hili lifanywa kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa taarifa kamili, sio kwa uongo uongo. Kama imeshindikana, tumia njia ya kisheria. Yaani mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, Biblia haijakataza. Soma kitabu cha Luka sura ya 18. Utakutana na mama huyu alinyang'anywa mali zake baada ya mume wake kufariki. Luka sura ile ya 18. Mama huyu alinyang'anywa mali zake ambazo alitafuta na mume wake baada ya mume wake kufariki, mali zile akanyang'anywa. Nikukumbushe, huyu mama hakukaa kimya. Wajibu mkubwa aliyouchukua ni kwenda kwa huyu hakimu. Biblia inamtaja kama kadhi, hakimu ambaye alimfuata huyu mama. Baada ya kumfuata huyu hakimu, tunafahamu hawa mahakimu ni watu ambao wapo katika vyombo vya kisheria, wapo katika vyombo vya kutusaidia kisheria. Na ndio maana nimesema kama deni lako limechukua muda mrefu sana, na kama una taarifa kamili, hili kwa unyenyekevu, kwa maombi mengi, kama limechukua taarifa, una taarifa kamili kwamba hii ni haki yangu, sio dhambi, sio dhambi, kwa mujibu wa Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Huyu mama alienda kwa hakimu. Hakimu alikuwa anamfukuza kila siku. Mama huyu hakuacha kuendelea kudai. Mwishowe huyu hakimu akasema, kwa kuwa wewe mama umendai sana, mimi hakimu nitakupa haki yako. Kwa sababu umenijia sana, nitakupa haki yako, nitakupa haki yako. Hivyo basi Biblia inasema unikumbushe, Isaya 43 mstari ule wa 26, unikumbushe, tuhojiane, uyaseme mambo yako, utapewa haki yako. Tuhojiane, sema kila jambo ambalo linakutesa katika maisha yako. Hivyo hivyo kwa Mungu. Hapa mtu wa Mungu, kumbuka nafundisha baadhi ya mbinu kwanza chache, baada ya hapo nakuja kwa Mungu. Kwa Mungu, mtu wa Mungu, hauna sheria. Wewe ni binadamu, wewe ni mtu ambaye ni muhitaji. Wewe unadai ahadi, aliyekuahidi ni Mungu. Hujapitia naye mkataba fulani. Mkataba tu ni pale ambapo ulipomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio mkataba pekee. Nikumbushe hapa, naenda kwa kuingia kwa maombi, leo ni Jumatano. Nikumbushe hapa, mkataba pekee ni ule ambao uliingia tu kwa maombi. Uliingia kwa mikataba ambao ulikula ndani ya kanisa lako, uliapa kwa lugha rahisi ndani ya sehemu ambayo kunaabudu. Ulisema kabisa kwamba mimi kuanzia leo maisha haya sitayafanya, kuanzia leo nitakuwa mwaminifu kwa sehemu fulani. Kwa hiyo nikumbushe hii, unapokuwa ukidai ahadi kwa Mungu, kitu ambacho unazidi kukazia, dai kulingana na neno la Mungu, dai kulingana na ambavyo Mungu amekuahidi. Namalizia, dai kulingana, kutegemea ahadi za Mungu. Na nilikumbusha ahadi za Mungu ni pamoja na afya njema, lakini ya kwanza nilikumbusha ni wokovu. Baada ya wokovu, ahadi za Mungu ni pamoja na afya njema.
Baada ya afya njema ni pamoja na riziki. Ni vitu mojawapo ambavyo tunapaswa kuvidai sisi kama binadamu katika maisha yetu. Nikukumbushe hili katika siku ya leo, usiache kudai ahadi zako kwa Mungu. Usiache kumwendea Mungu, lakini kitu ambacho na hii wiki na kazia ni kimoja tu. Unapaswa kumdai Mungu kwa imani na wala si kwa maigizo. Na tuombe. Baba wa mbinguni, mtoto wako huyu amekuwa akidai deni lake sehemu fulani. Mungu, ile ni ahadi. Tunakusihi na kuomba kwa mapenzi yako, endelea kufungua njia. Kuna mtu atasema, atatuma taarifa kuanzia leo ya kwamba amelipwa ile ahadi ambayo alikuwa ameahidiwa na mtu fulani. Amelipwa huyu binti hiyo ahadi ambayo alikuwa ameahidiwa na bosi wake wa kazi. Amelipwa huyu mama ile ahadi ambayo alikuwa ameahidiwa na mume wake. Mume wake huyu amelipwa ile ahadi ambayo alikuwa ameahidiwa na mke wake. Huyu mtumishi serikalini, huyu mtumishi sehemu fulani amelipwa ile ahadi ambayo aliahidiwa baada ya kumaliza kufanya mambo fulani, atalipwa. Kama ni pesa, Mungu akalipwe kwa jina la Yesu. Kama ni kitu fulani, Mungu akalipwe kwa jina la Yesu. Mapenzi yako yatimizwe. Kama anadai ahadi kwa Mungu, na kusii Baba wa mbinguni, unayesoma moyo wa mtoto wako huyu, unasoma hata sasa nadai nini kwako, ukamlipe ilivyo sawasawa na mapenzi yako. Futa maumivu hayo, futa machungu hayo, futa kila kitu ambacho amekuwa akikipitia, na wakati mwingine ameona kana kwamba Mungu umemwacha. Ni kweli anadai ahadi juu ya haki yake fulani, ni kweli anadai haki yake, ni kweli ametapeliwa. Msaidie mtoto wako kwa jina lako Yesu, amina.